To be honest, shida ya Gen Z kwa gani lakini? So, kuna udem fulani bana Gen Z amefanya kitu ingine hapo, ndio nikaamini yenyewe wa Kenya tukuangi normal, tunafaa kupelekwa rehab kidogo. So huyu dem alikaa chini hivi bana, kona ameboeka. The best thing yenye aliamua kufanya, imagine huyu dem alichukua tenje akapigia 911 manzi. Alipigianga makarao emergency bana. After amepigia makarao, you can't imagine kitu aliwaambia. Ukidhani atawaambia kitu serious, imagine huyu dem alipigianga makarao akiwaambia ameamka hivi akapatana na baba bana Raila Odinga amekaa hapo hivyo kando anamwangalia. Yaani amepiga makarao akiwauliza sasa nitafanya aje? Mimi nimejikuta tu nimeamka hivi nikakutana na baba, ndio huyu bana amefufuka na amekaa hapa hivi ananiangalia. Wakenya kwani shida yenu kwa gani lakini? Alafu mimi kitu ilinishtua sana, kumbe 911 emergency hapa Kenya ziufanya. Unaweza kuwa ulivyo na makarao ashike.
Kenyans calling 911. 911, what's your emergency? Kumbe inafanya.
Mimi kitu nitaendelea kublame bana ni ile sindano fulani ya corona. Hiyo ndio ililetanga maneno yote. Niko sure hata tukienda heaven hivi Mungu atatuweka kando aseme wewe ni Mkenya, kesi yako ni very special. Sawa, imagine udem alikaje chini akafikiria kufanya kitu kama hii. Yaani alionanga ameboeka akapigia karao. The best thing yenye alimwambia ni kumwambia bana Rao ameamka manzee na amekaa hapo hivyo anamwangalia. I'm very sure huu karao bana alikuwa anasikia vitu dem anamwambia, anashangaa tu na akili ya Wakenya bana. Alikuwa anajiuliza Wakenya wanakuanga normal kweli kwa hii maisha? Noma sana. Lakini fear Kenyans. Another good time, another peaceful time ya kurespect and fear Kenyans ni sasa. Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi mtu amekaa tu hivi then hata ogopi karao anachukua tenje anamwambia kitu kama hii? Ama huyu dem ako normal anasema ukweli. Mnakumbukanga ule mzee mwenye alisemanga baba atafufuka? Ama hata baba alifufuka na hatujui. Huenda bana alifufuka na huyu dem anamuona na tunadhani ni jokes manzee.
Mnaongea kuhusu gavana huyu wa Nyeri anaitwa Mutahi. Huyu alikuwa mwalimu. Mnajuanga alipata kiti cha kuwa mwalimu mkuu kupitia mwalimu kukufa. Mnajuanga alirudi akapata kiti ya kusimamia walimu Nyeri after mwenye alikuwa pia kukufa. Mnajua pia yeye alirudi akapata kiti ya gavana kupitia gavana mwenye alikuweko kukufa. Yeye mambo ya wakufi anapenda sana. Kwa hivyo labda alikuwa anaongea mambo ya baba Raila ndiye aweze kuona kama atapata labda kitu inaweza msaidia. Yaani wakufi yeye anapenda sana kuongea mambo ya wakufi na wakufi na kuongea vibaya mambo ya wakufi. Sasa nataka kuambia ya kwamba sasa juzi wakati mwingine aliongea mambo ya Wamasai akasema kwamba wavai suruali, alafu akarudi akakuja akaomba msamaha. Sasa tunaomba hivyo, umejiondoa kwenye kiti cha chairman, pia jiondoe katika kiti cha ugavana wa Nyeri. Hello.
Na hiyo kifo ya Raila ni kama flood, maji, mafuriko. Itaosha ujinga mingi, both Central na Nyanza. Pale Central kuna leaders huwa hawafanyi anything. Siasa yao tu ni wena goma, Raila ni mundu mugoroki, Jaruo giki. Kama ufanyi kazi raundi, hauna chance. Kazi yako inakuwa kutajataja Raila ndio upate kuelektiwa. Home direct bila job raundi. Home pale Nyanza kuna watu wanakuwa wameshikilia koti ya Raila hivi. Miauru baba, baba akonyo teach baba malo. Kuna kitu kama hiyo. Raundi bila job. Home.
Bahati, Kevin Bahati, inatosha. Okay, tunajua unapenda Diana. Kama Diana anaona umpendi, sisi wa Kenya tumeona unampenda.
Huyu Bahati very soon ata act porno. Huyu Bahati huyu.
God have mercy
Hizi ni nini hizi anafanya?
Kasongo mbona wewe songa libala ugo ye. Kasongo mbona wewe, mbona wewe mobali nangai. Atalia mama yake kama naye.
Na Diana ako hapo tu anapiga nduru ni kama hey, watu wa kilambo vidole hivyo ndo wanasikianga.
Guy, anyway.
Don't mind my facial expressions after what I've seen. Smora one day. Nimetoka huko kwa Bahati and tell me mbona anatafuniwa chakula? They are just, are they proving that ndoa hubamba mafala or kama amefisha hapo syllabus, let me drop out. I will drop out. Okay, kwetu hakuna stima by the way, sijui kwa nini nimesahau kuambia. But one time. Na kama hujaona hata usitake kuona.
Baba, taka ukule ushibe.
Mm?
Sawa. Maisha huwezi kuwa na stress kama niko. Weka baba. Mtamu. Mm? Enjoy.
Baby, mi nimechoka kutafuna haki.
Kasongo
Nimechoka kutafuna.
Sijali.
mobali nanga.
Nitafunie.
Kasongo mbona wewe songa libala ugo ye.
Mm.
Kasongo mbona wewe, mbona wewe mobali nangai.
Tumeze. Sawa. Shiba kababa.
Tafuna zaidi. Nipe usimalize nutrients. Usimalize.
Atalia mama yake kama naye.
Enjoy mpenzi wangu na mboga.
Kasongo yeye mobali nanga. Kasongo mbona wewe songa libala ugo ye.
Bobo wagye fa bi di na.
Wali olabyeko video n'ogamba, "Oh my goodness God, I want to unsee that video. Like, how did I reach here?" So I'm on Instagram minding my business like 40 minutes ago nga bampa kano ka video ka Diana Bahati ne bbawe Bahati. Nga do you know what they are doing? Ono omukazi bw'agaaya n'awanda mu kamwa k'oli omusajja naye n'alya n'amira. Diana Marua ng'agaaya emmere n'amala n'agispiitinga mu kamwa ka Bahati ne Bahati n'agaaya n'amira. Ko Bahati, bannange ono omukazi ndi muggya wa? How can I even leave this woman? This woman loves me a lot. I love like Bahati is. Ko mu comment section ko ono omukazi n'acommentinga, Diana Marua, "I know your women don't love you like this, so don't comment with jealousy." Naye nga zi anisi video ziri mu comments. Sikikkiriza. Be bamu abo bakola ka video, I think early this year, bali mu kiyigo nga ono asenya omukazi Diana Marua ng'asenya kati by'asenyezza mu kamwa, N'abikwata n'abispiitinga mu kamwa k'omusajja Bahati era n'amala n'amuwa n'akasenya nga tebatakozezza nako n'oli n'akasenyesa. Am I making point? Sibimpeddeko. Like oli agaayo amale aspiitinge mu kamwako like naawe n'ogaya bye bimu. I'm speechless. Love. What can you do for love? What can't you do for love?
Welcome to the National Police Emergency Helpline. Press 1 to talk to an officer. If the call is not an emergency.
Hello, this is National Police Service. May I help you?
Hello, mambo.
Niko salama, tukusaidiaje?
He, hapo ni 911.
Okay, yes. Tukusaidiaje?
Mnaongea na Nikita.
Okay. Tukusaidiaje Nikita?
Sasa wewe umesikia kuhusu hii kifo cha baba?
Eh, nimesikia.
Hai, mi nimeshtuka juu naamka hapa sahii. Nilikuwa nimelala naamka nampata amekaa hapa kando yangu na mimi.